Kamati hiyo. Lakini kwanza, karibu. Mimi naitwa Suleiman Yeri, tuangazie taarifa mbalimbali ambazo zimejiri, ambapo mbunge wa Githunguri Gathoni Wamchomba amekashifu idadi kubwa ya maelezo ya wanafunzi ambayo hayajanaswa ipasavyo katika mfumo wa kitaifa wa kudhibiti elimu NEMIS. Akizungumza alipokuwa akihudhuria ibada ya kanisa katika kanisa la Outreach Gospel huko Kandara, mbunge huyo alidokeza njama ya maafisa wa Wizara ya Elimu kujihusisha na ufisadi na kunyima shule ufadhili wa kutosha licha ya kuhudhuria masomo na hata lishe. Gathoni alisema maelfu ya wanafunzi wanasaidiwa na ufadhili wa wale wanaopokea mafunzo, hali inayosababisha matatizo ya kifedha shuleni.
Chochote wamekuaminia.
Hiyo namba inasaidia kucount watoto wetu ni wangapi, ndio serikali yetu itengeneze budget ya kila mtoto asomeshwe form 1 to form 4. Serikali ya Kenya ilikuwa inafaa kila mtoto ambaye ako secondary school apewe 22,000 shillings per child. Ile pesa inaitwa capitation. Na hiyo pesa inafaa itoke National Treasury iende Ministry of Education ndio itume mashule. Najua mnasikia wakati wanasiasa wanaongea wanasema capitation pesa haijafika, imetumwa nusu. Wakati hii serikali yetu tulichagua na mimi nilichagua, tulikuwa tunapata pesa mara mbili kwa mwaka ama mara tatu. Serikali yetu wakati iliingia ikaanza kudidimia. Little did we know that it was a very good plan for them to start removing some children from the NEMIS register. Nataka kusemea hapa Murang'a kwa sababu watu wa Murang'a na watu wa Kiambu na watu wa Nanyuki na watu wa Nyandarua, kule ambako kuna population nyingi na iko juu.
Watu 9 wameagizwa kulipa dhamana ya shilingi milioni 1.2 kila mmoja.